Mwaka 2021 nilipita Urambo na mikoa takriban 24 na nilitoa maelekezo. Ardhi yote ndani ya halmashauri husika iko chini ya mkurugenzi.
You're right kabisa, ndio maana sikuja hapa.
Iko chini ya mkurugenzi, and anything happening kwenye halmashauri yako, tukianza kupata changamoto ya wananchi, tutakayemfuata sisi ni mkurugenzi, atuambie anaelewa nini kuhusu hilo, na kama hakuwa anaelewa, maanake anatuambia hivi, kazi tuliyompa ni kubwa.
Huyu ni naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, Mhandisi Kundo Mathew, kiongozi mwenye uthubutu na miongoni mwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaingia katika historia ya uchapaji kazi pasina kujali vikwazo vilivyopo. Leo tunamtaja kiongozi shujaa wa mwezi huu Januari 2024. Ndiyo, pengine unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani kiongozi huyu News Update Media tunamtaja katika sifa hizi za kipekee na njema ambazo bila shaka utakubaliana nami ya kwamba sifa alionayo ni nadra kuonekana mara kwa mara kwa viongozi wa juu, angali yahitaji uthubutu kutenda. Tukio hili huenda tukasema ni tukio la kipekee kuwahi kutokea mwanzoni tu mwa mwaka huu, mwaka 2024. Unaweza ukajiuliza tena, kwa nini tukio hili na kwa nini tunamtaja naibu waziri Mhandisi Kundo? Iko hivi, kamera zetu zilimnasa kiongozi katika ziara yake ya kikazi ya ukaguzi wa minara ya mtandao inayosimamiwa na mfuko wa mawasiliano wa wote UCSAF mkoani Tabora. Katika wilaya ya Urambo, eneo la kijiji cha Kasisi, kata ya Kasisi, sifa ya kipekee ilionekana kwa naibu waziri huyo mara baada ya kulazimika kuvua viatu na kupandisha miguu ya suruali juu ili kupita katika eneo lililoonekana kujaa maji na kuzonga barabara na hivyo magari kushindwa kupita kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Licha ya kikwazo hicho, alipita kwenye eneo hilo kwa miguu tena peku, asijali hata kukatwa na vitu vyenye ncha kali, ili mradi tu kuwafikia wananchi na kutatua changamoto za mtandao kijiji cha Kasisi. Hakika tukio hili linamfanya nasi tumwite shujaa wa mwezi. Kitendo alichokifanya hakukuwa na budi na wengine kufuata. Kiongozi wa msafara afanye, wewe nani ukaidi? Haiwezekani. Kwa kuwa magari yaliachwa zaidi ya maili, mwendo wa mchaka mchaka nao ulikuwepo ukiongozwa na naibu waziri, ili mradi tu kufika eneo husika kwa ajili ya utatuzi wa changamoto ya mtandao kwa kijiji cha Kasisi. Na hii ni maana halisi ya kufanya kazi pasina kujali vikwazo vilivyopo, kama ulivyo msemo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan usemao kazi iendelee. Hilo lilidhihiri wazi na kwamba linasalia mioyoni mwa wananchi ambao nao ni mashahidi wa kitendo hicho adhimu kuwahi kutokea maishani mwao, wakiishuhudia thamani yao. Sasa hatuna budi kumtaja Mhandisi Kundo Mathew, naibu waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, kuwa ni shujaa wa mwezi. Mimi ni William Kasanga, mpiga picha ni Jamali Jafari. Hii ni News Update Media.